Moto, unajua mabinti wa 2000 wanajituma, wanajitumia, yani ile miili yao wanafanya ni bidhaa imekuwa. Sasa wamama wengi wamejisahau, wamejitupa, mtu hata hafanyi mazoezi kwa sababu kitandani kuna mazoezi mwanangu. Sasa binti wa mwaka 2000 anajua zoezi la kuanzia kidole mpaka nywele. Sasa wewe mamangu mtu mzima umekaa hapo miguu ishatangulia kisutu, huna moja wala 11. Mtoto mdogo wa sasa hivi anajua vile unavyomfundisha, kashavipitia, kashavizoom, anajua hichi nitafanya hapa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sasa wewe mama mtu mzima, wengi wanajiachia, wanajitupa, mtu hafanyi mazoezi, mtu hali vizuri, halali vizuri, anaishia kufikiria madeni saa zote, simu fulani. Mimi kesho nadaiwa milioni 6, utaniongezea milioni 3. Saa ngapi utakaa na huyo mwanamme? Mtoto wa 2000 asikuchukulie tu huyo mumeo. Yaani watalia sana mara hii. Watoto wa 2000 mkaze buti. Kia Mungu, hatari hatari.
Si walaumu tu watoto wa 2000, nazungumzia mabinti, lakini pia siku hizi kuna vijana ambao wanapendeza, wanapendwa na wamama, wanaingia wengine mpaka kwenye mahusiano. Mfano mzuri naweza nikakupa tu mfano wa baadhi ya wasanii wetu wanakuwa kwenye mahusiano na vijana ambao ni watanashati, lakini ukiangalia msanii mwenyewe jigo kilometa, kirudi kwa kijana ni kijana mdogo sana. Kwanza tuanzie kwenye hili, hivi ni wamama ndo wanahitaji vijana au vijana ndo wanahitaji wamama? Na ili tuweze ni tatizo au ni sawa?
Mi naona wote wanahitajiana, kwa sababu yule kijana wa kiume anachokifata kwa mama ni pesa, sio mapenzi. Pesa anaifata. Kama ni mapenzi yako 5%, lakini ulaghai, ubazazi uko 95%. Kusema kweli, hakuna mapenzi kati ya mtoto mdogo na mtu mzima, kwa sababu mtu mzima bwana, mpaka marinda marinda yapo tayari kama sketi ya shule kila sehemu. Sasa mtoto mdogo, mtu mzima kwa mtu mzima mwenzie bwana, ndio inanoga. Japo mwendo wa mbuzi hivyo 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 vyote, lakini mtu mzima heshima na mtu mzima mwenzake. Lakini mtoto mdogo kwa mtu mzima, awe sio mchezo. Kwanza mtoto mdogo spidi 100 100. Mtu mzima sasa mbuzi kagoma kwenda. Hatari ya kia Mungu. Hakuna mapenzi kati ya kijana na mtu mzima, hakuna. Huo ni ubazazi, ni ulaghai na utapeli tu, wizi mtupu.